Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Karibu katika PM Sports News, na hii leo ambayo tutakwenda kutazamia ni pamoja na kocha Gamondi asifu benchi lake la ufundi la klabu ya Yanga baada ya kufanya vyema katika michezo ya hivi karibuni. Timu ya ngumi ya taifa Tanzania yarejea salama kutokea kule Senegal, na kimataifa, mlinzi wa zamani wa Manchester United Gary Neville asema klabu hiyo ilikosea katika usajili wa majira ya joto. Mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa Juma Idi na hii hapa ni PMTV katika PM Sports News. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi amewasifu wasaidizi wake katika benchi la ufundi mara baada ya wikendi iliyopita kuweza kushinda katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya El Merreikh katika mji wa Kigali kule nchini Rwanda. Mchezo huo wa raundi ya pili katika kutafuta nafasi ya kuingia hatua ya makundi, Yanga iliweza kushinda kwa bao 2-0 katika uwanja wa Pele mjini Kigali. Shukrani kwa Kennedy Musonda na Clement Mzize. Raia huyo wa Argentina ameandika katika ukurasa wake wa Instagram hii leo na nukuu, akiandika hivi: benchi imara la ufundi, asanteni sana mabwana. Yanga imekuwa na wastani wa ushindi wa kuanzia goli zaidi ya moja katika mechi za hivi karibuni katika ligi ya mabingwa pamoja na ligi ya NBC. Kama huwezi kuamini hilo, waulize JKT Tanzania, lakini pia KMC hawa walikula mikono kila mmoja, lakini pia timu ya ASAS Djibouti na wakila 5 ama kila mkono katika ile mechi ya marejeano. Mtazamaji, hilo ndilo ambalo Gamondi amelifanya mpaka hivi sasa. Siri kubwa ni benchi lake linalomzunguka katika safu ya makocha ndani ya klabu hiyo. Tuende katika mchezo wa masumbwi ambapo timu ya taifa ya ngumi almaarufu kama Ngorongoro Black Rhinos au Faru Weusi wa Ngorongoro imerejea salama kutokea kule Dakar, Senegal ilipokuwa inashiriki mashindano ya kufuzu Olimpiki ya Paris 2024 kwa bara la Afrika. Jumla ya mabondia sita, wanaume wanne na wanawake wawili waliwakilisha Tanzania katika mashindano hayo ambao ni nahodha Yusufu Changalawe akifika hadi fainali katika kilogramu 80 aliyemaliza nafasi ya pili na kushinda medali ya fedha. Mabondia wengine ni Abdalla Katoto akicheza kilogramu 51 akiishia katika hatua ya robo fainali na Grace Mwakamele akicheza kilogramu 66 naye pia akiishia katika hatua ya robo fainali. Zulfa Macho akicheza kilogramu 50 akienda katika 16 bora. Musa Maregesi kilogramu 92 akiishia 16 bora na Mwalami Salum kilogramu 57 akiishia katika 32 bora, huku wakisimamiwa na mwalimu mkuu Samueli Bitman Kapungu ambaye ana kile cheti cha AIBA ama shirikisho la masumbwi duniani cha grade 1. Kwa maana hiyo timu hii imerejea salama na shukrani pekee ni kwa Lukelo Willilo ambaye ni rais wa BFT akinipenyezea hii taarifa. Tuelekee kimataifa moja kwa moja. Gary Neville anahisi mwanzo mbaya wa Manchester United msimu huu unatokana na ukosefu wa ubora badala ya kuto kujituma. Anasema usajili wao wa majira ya joto haujawaboresha kabisa. Kikosi cha Erik ten Hag kilipokea kichapo cha bao 3-1 nyumbani kutoka kwa Brighton siku ya Jumamosi na kuwaacha katika nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini England wakiwa wamechukua pointi 6 tu katika mechi 5 za mwanzo mpaka hivi sasa. Gary Neville ambaye ni mlinzi wa zamani ama beki wa pembeni, nikimnukuu amesema, sikuwahi kufikiria hata sekunde moja wangeshindana na Manchester City na Arsenal kwa wachezaji waliowaleta katika msimu huu. Hiyo ingehitaji usajili wa aina kama ya Harry Kane au Declan Rice kwa mfano huo. Hawakuwa na pesa za kufanya aina hizo za usajili. Mwisho wa kumnukuu Gary Neville akizungumzia, ambaye sasa hivi ni mchambuzi wa soka kule nchini Uingereza. Tukiachana na hilo, tuende katika klabu ya Arsenal ambapo kocha wa Arsenal Mikel Arteta amepuuza uamuzi wake wa kumbadilisha kipa wa Uingereza Aaron Ramsdale na kuchukua nafasi akamweka kipa mwingine David Raya dhidi ya Everton siku ya Jumapili. Raya ambaye alijiunga kwa mkopo akitokea Brentford msimu huu wa joto alianza mechi yake ya kwanza ligi kuu ya Uingereza kwa Arsenal katika ushindi huo wa bao 1-0. Ramsdale alicheza katika mechi zote 38 za ligi kuu ya Uingereza za Arsenal katika msimu uliopita. Kocha nikimnukuu Arteta amesema, siwezi kuwa na wachezaji wawili kama hawa katika nafasi moja na nisiwachezeshe. David ana sifa yake nzuri kama Aaron, kama Kerr Hein anazo, lakini inabidi tuwatumie wote. Mwisho wa kumnukuu Mikel Arteta ambaye msimu uliopita almanusura tu wachukue ile ndoo ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza, lakini mwishoni wakaja kuharibu na Man City akaja tena kutetea taji lake. Sijui msimu huu itakuwaje. Tuende katika taarifa ya mwisho ya mchezo wa michezo hii ya rugby, kombe la dunia la rugby, ambapo Fiji waliwashinda Australia kwa mara ya tatu pekee katika historia yao walipopeperusha vyema katika mchezo wa kundi C kwa ushindi mnono kabisa katika kombe la dunia la rugby. Mpira mzuri kutoka kwa Simioni Kuruvoli uliweka Fiji kwa pointi 18, 12-8 hadi mapumziko kabla ya Joshua Tuisova kupiga cross baada ya kuanza tena, lakini alikuwa ni Foket aliyechelewa sana kupunguza idadi ya mabao hadi kutokea 22-15, lakini vijana wa Eddie Jones hawakuweza tena kurejea katika kuweza kujibu mashambulizi, na hivyo mpaka mwisho wa mchezo Fiji wakiibuka na magoli 22-15 katika kombe la dunia la mchezo wa rugby. Watakiwa wameshiba sana kucheza mchezo. So, unaona wenyewe jinsi walivyo hapo katika picha ya jamaa, mabonge ya majitu, full kusukumana, yani unaong'ang'ania mpira, kimbia hadi kwenye kibendera kule cha kona, inakuwa ni goal, umepata pointi. Mtazamaji, tufunge kabla kuja kuagana, twende tutazame video yetu ya hii leo. Yes, namna hiyo pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTV TZ, lakini pia nami napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla. Na kama ndio unatazama channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke bila ya kusubscribe kwa sababu unakuwa wa kwanza kutupata tunapokuwa tumeweka taarifa zetu mbalimbali, burudani zetu mbalimbali. Nakutakia mpaka time nyingine, endelea kutazama PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.